Kwa majina mimi naitwa Pastor Samuel Lokoro na mimi nasimamia mambo ya grazing Isiolo Sub County, ikiwemo pia mambo ya peace, na mimi ni mkaaji wa Nasuulu Conservancy, na tangu jana tumeweza kukutana hapa area ya Elboran na viongozi ya Warani kutoka Samburu County, Laikipia County, Isiolo County ambayo waliweza kuchaguliwa na Conservancy na pia na warden zote za hizo Conservancy ambaye zinapagana, ambaye wakati ng'ombe zinaibiwa hizo ng'ombe inapitia katikati ya hizo Conservancy zote. Na tumekuwa hapa kuelimisha hawa vijana ya kwamba wapelekee wale wenzao ambayo wanaongoza waweze kuachana na mambo ya wizi. Na kuna wakati ingine tena ambayo tumewahi kufanya jambo kama hili na tuliona iliweza kuzaa matunda. Na ndiposa pia NRT wakiungana na conservancy zetu pamoja pia na serikali ama ofisi ya County Commissioner wameona kwamba kuna umuhimu ya hawa vijana waweze pia kuelimishwa ili waweze kuacha mambo ya wizi. Na kama vile tumeona kuna baadhi yao ambayo wamesama katika mambo ya biashara ya kununua ng'ombe na kununua mbuzi ili waweze kujikimu na pia waweze kuachana mambo ya wizi. Lakini hata hapo tumeona ya kwamba mtu aanzishe biashara na ng'ombe zake, lakini sio uende katika kaunti zingine ama katika jamii zingine unawaibia, alafu unalete hizo mifugo ndio unaanza kuuza. Hiyo tunasema kwamba sio mzuri. Anza biashara yako ya halali na ng'ombe zako ama na ng'ombe ambao umepatiwa na babako. Kama leo kuna warani wawili ambao wamejitokeza. Mmoja anasema kwamba yeye alianza biashara na senge moja ya mbuzi ambayo aliuza 15,000 na akaanza biashara ya kununua, akanunua mbuzi 4 zile kiazi, na saa hii yeye ako na uwezo hata ya kununua zaidi ya mbuzi 20 na hata ako na uwezo wa kununua ng'ombe. Kwa hivyo tunaelimisha na tunaambia hao ya kwamba wasame katika biashara ili mambo ya wizi iweze kupungua, na pia tunaangalia kwamba hii jambo sio mzuri tuashirie tu, tuna vile tumekutana jana na leo, alafu tena tunakaa muda mrefu tena bila kukutanisha. Tumeona ya kwamba kuna umuhimu ya kukuta hawa vijana kwa haraka sana, ili hii vijana hii rika ambaye saa wako ya Nkiseku, tunataka iwe hawa ndio wa mwisho kabisa kwa mambo ya wizi. Na nashukuru pia Deputy County Commissioner vile ameongea ya kwamba tunataka wale vijana saa hii wadogo wote waende katika shule, kwa sababu vijana wakati wanapoenda shule mambo ya wizi itaisha. Na pia tunataka kuangalia wazee ya Wasamburu, pia wazee wa Turkana, kwa sababu vijana wengi ambayo wanasumbua watu wanatoka kwa hizo jamii. Tunataka pia kuweka mkutano ya elders ya hizo jamii ya kwamba hii kalisha hii ya mambo ya wizi iweze kuisha, kwa sababu kuna vijana wamesema hapa ya kwamba yeye alisaliwa na akakuta tu wizi ikiwa inaendelea, ni kama kalisha. Kwa hivyo tumeona kwamba elders ndio wanastahili pia ile kalisha ambayo ni iko kwa jamii, pengine mpaka sijui uibe ama pengine ukiiba ndio utaonekana wewe ni shujaa. Tunataka pia wajaribu kuelimisha, na pia kanisa. Kuna wengine ambayo tumeona hapa pia wameweza kuokoka na wamesema kwamba walikuwa watu wabaya, lakini wakati walipomkimbilia Mungu akaokoa na wameachana na mambo ya wizi. Kwa hivyo tunataka pia shirika isiyo ya kiserikali, shirika la kiserikali na serikali kwa pamoja tuweze na kanisa tuweze kuelimisha hawa vijana waweze kuacha mambo ya wizi.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.